Kati ya stori kubwa ambazo zinazungumzwa hivi sasa katika michezo hasa hapa nchini kwetu Tanzania ni kuhusiana na taarifa ambayo imeweza kutolewa na CAF ya vilabu 20 bora vinavyoweza kufanya vizuri, nazungumzia hapa Africa. Lakini kubwa zaidi stori zimekuja, hii ni mara baada ya timu zetu mbili, tunazungumzia timu ya Simba pamoja na Yanga kuingia kunako hatua ya kuingia kwenye top 10, tunasema top 10 ya timu bora za Africa. Hii imewafanya namzungumzia Haji Sunday Manara pamoja na Alikamwe kutoa yale ya moyoni ambayo walikuwa nayo. Baada ya taarifa hii kuweza kutoka, Haji Sunday Manara ameweza kuiposti katika Instagram yake, lakini ngoje kwanza nikupitishe. Hii inazungumzia wakizungumza kwenye duniani, lakini pamoja na kwenye vilabu. Namba moja inashikwa na Al Ahly Sports Club ambapo kwenye duniani wameshika nafasi ya 5. Namba 2 ni Wydad Casablanca ambaye duniani wameshika nafasi ya 30. Zamalek imeshika nafasi ya 3 huku duniani ikiwa nafasi ya 47. Pyramid FC imeshika nafasi ya 4 huku duniani ikiwa nafasi ya 59. FAR Rabat imeshika nafasi ya 5 huku duniani ikiwa nafasi ya 85. Mamelodi Sundowns FC imeshika nafasi ya 6 huku duniani ikiwa nafasi ya 90. Future FC imeshika nafasi ya 7 duniani ikiwa nafasi ya 97. Al Hilal Omdurman tunazungumzia hii imeweza kushika nafasi ya 8, hii ni ya Sudani, lakini duniani imeweza kushika nafasi ya 99. Lakini nafasi ya 9 imeweza kushikwa na klabu kutoka Tanzania, naizungumzia timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans ambapo duniani imeweza kushika nafasi ya 104. Simba Sports Club imeshika nafasi ya 10 lakini duniani imeweza kushika nafasi ya 105. So kitu kikubwa kinachozungumzwa ni namna ambavyo Yanga amekaa juu ya Simba, na hii tunajua kwamba hii inatokana na namna matokeo ambayo yameweza kutokea na kitu ambacho wamekionyesha kunako michuano ya kimataifa msimu huu imewafanya Yanga kutokea kwenye hizi top 20, lakini kipindi cha nyuma Yanga walikuwa hawajawahi kuingia top 10 katika vikosi hivi bora vinavyotolewa na CAF. So Haji Sunday Manara ameweza kuiposti hii na kuandika kwamba kulikuwa kichaka chao hiki cha ukubwa feki, sisi wakubwa, sisi wakubwa. Haya, kichaka kishafyekwa kudadadeki. Na Haji Manara pia aliandika kwamba mkubwa Mungu tu, nyie na sie kwenye levels kubwa, wote tunaomba Mungu tu. Haya kiko wapi? Wachambuzi wenu walikuwa wanajidai na hizi statistics, mpo wapi leo? Haji Manara akamaliza kama kawaida yake akaandika pie kuku wa head. Alimaliza hivyo kuandika Haji Sunday Manara zaidi akijisifia kwa kile ambacho Yanga wamekionyesha hadi kushika nafasi ya 9 kunako vilabu bora barani Africa. Lakini kwa upande wa afisa habari wa timu hiyo ya wananchi Yanga Ali Shabani Kamwe pia hakukaa nyuma. Ali aliposti kikosi hicho pia akaandika kwamba Yanga ndani ya top 10 ya timu bora za Africa, na hapa wataalamu wakijua msimu huu madunduko yametoka patupu, mtayakuta nafasi ya 149 huko. Haji Alikamwe ndivyo yeye amemaliza kuandika hivyo akisindikiza na emoji za kucheka. Tunajua ni mambo ya utani wa jadi tu kuweza kutaniana, lakini Alikamwe pia hakuishia hapo, ameweza kuposti kitu akaandika kwamba hoteli ya The Royal Marang waliofikia Yanga hapa Afrika Kusini ndio hoteli walioweka kambi timu ya taifa ya England kwenye World Cup ya 2010. Ni hoteli namba moja. Ni hoteli namba 1 kwa ubora hapa Africa Kusini. GSM apewe maua yake. Haji Alikamwe akasema kwamba sijui wenzangu mnapata wapi nguvu ya kubishana na hao wachambuzi wapenda kiki. Sisi tuna bilionea mwenye mahaba na timu yetu, anawekeza na hasimangi mtu. Tuna uongozi timamu chini ya Rais Kamel, akamzungumzia Engineer Hersi. Tuna benchi la ufundi bora, good and quality players katika kila eneo.
Hata hii nusu fainali yenyewe walisema hatutoboi, tumefika, wamebadili maneno, nao story ni hatuwezi kuwa mabingwa. Tusitoe kiki kwa mtu, let us focus kuiombea na kujivunia timu yetu. Haya yanayoendelea sasa ndani ya Yanga Sports Club ni mambo makubwa ambayo kwao hawakutegemea kama tungetoboa kuyafikia. Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika Alikamwe, na akamalizia kusema it is team and it is our time. Na wasivyojua sasa, kila roho mbaya wanaotuombea Mungu anatufungulia makubwa zaidi ili wazidi kuumbuka. Na Alikamwe kwa kuisifia hiyo hoteli ambayo amefikia, aliandika kwamba mnataka kujua ni nani amepata chumba alichokuwa amelala Wayne Rooney, Frank Lampard, John Terry na Steven Gerrard. Hayo yote wamesema kwamba watatujuza. Hizo ni tambo tu za wananchi, lakini kwa sasa taarifa ikufikia wako Afrika Kusini wakijiandaa kunako mchezo wa marudiano dhidi ya Marumo Gallants, ambapo Yanga wana advantage ya mabao 2-0 ambao waliyapata wakiwa hapa nchini kwetu Tanzania. Moja kati ya matumaini makubwa ni kwa Yanga kuweza kufuzu na kuingia hatua ya fainali ambayo haijawahi kuingiwa kwa muda mrefu sana na vilabu vyetu hapa nchini kwetu Tanzania. Tunazungumza kubwa zaidi, sisi tuwatakie heri wananchi huko aliko katika kuiwakilisha vyema nchi yetu ya Tanzania. Lakini asante kwa kuwa pamoja nasi, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mtanange TV.